Naam. Mkurugenzi wa tathmini Akadi Kalugendo na mthamini wa serikali wa madini ya Almasi Edward Rweyemamu amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na uhujumu uchumi.
Akisoma, washtakiwa hao wanadaiwa kudanganya thamani halisi ya madini ya almasi kutoka mgodi wa Williamson Diamond Limited na kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 32.
Akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi Respicious Mwijage, wakili wa serikali Paul Kadushi amedai kuwa kati ya Agasti 25 na 31 mwaka huu katika maeneo ya Dar es Salaam na Shinyanga, wakiwa wathamini waliajiriwa na serikali walisababishia hasara ya kiasi hicho cha fedha. Baada ya kusomea mashtaka hilo, washtakiwa hawakuruhusiwa kujibu chochote kwa sababu mahakama ya Kisutu haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo isipokuwa mahakama kuu.
Upande wa mashtaka umedai kuwa upelelezi haujakamilika na hakimu Mwijage amewaeleza washtakiwa kuwa mawakili wao wafuatilie dhamana mahakama kuu. Washtakiwa wamepelekwa rumande na kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 29 mwaka huu.